Penzi asili yake upofu na unapopendwa upaoni.
Kasi ya video ya Harmonize na Killy ni kasi ambayo imenifanya niamini kwamba video hiyo imeogopesha wasanii wengi sana hapa Bongo. Wa kwanza ni msanii Rayvanny, ambapo video yake ilipitwa sana na video ya Killy na Harmonize Ni Wewe, huku Killy akifikisha 1 million view ndani ya siku moja. Na kwa hili ambalo amelifanya msanii Diamond Platnumz ni jambo ambalo limenishangaza sana, kwa sababu msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana akaunti kubwa sana katika mtandao wa YouTube. Lakini kwa hili ambalo amelifanya imenifanya kwamba nijiulize mara mbili mbili, ni kweli msanii Diamond Platnumz au macho yangu yananidanganya? Wacha nikupe historia kidogo ya ngoma za msanii Diamond Platnumz. Kila mtu anafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz aliachia mfululizo wa ngoma mbili, yani Unachezaje na ngoma ya Why. Lakini leo nataka tuzungumzie ngoma ya Why. Ngoma ya Why ni ngoma ambayo imeshikilia one on trending katika platform ya YouTube, huku ikiwa na view milioni 2,400,000 ndani ya siku 10. Nisikilize kwa makini hapa, nataka nikupe elimu ndogo sana uweze kunifahamu. Ndani ya siku 10 ana view milioni 2,400,000. Alafu Killy ndani ya siku moja ana view milioni 1. Ndani ya siku moja ana view milioni 1. Kwa hiyo ndani ya siku 10 msanii Killy ana uwezo wa kufikisha view milioni 10. Baada ya msanii Diamond Platnumz kuona kasi na mwendo wa video ya Killy na Harmonize, na hichi ndicho ambacho ameamua kukifanya. Kama nilivyokuambia, video ya Why ya The Ben na Diamond Platnumz ina siku 10 toka iachiwe. Ila angalia hapa kupitia account official ya msanii Diamond Platnumz, dakika 47 zilizopita msanii Diamond Platnumz ameamua kupromote video yake tena ya Why akiwa na Mr The Ben. Jambo la kupromote ni jambo ambalo linakufanya au linasababisha au linapelekea watu kuangalia tena video yako ili view wazidi kuongezeka tena. Hii ni baada ya video ya Harmonize na Killy kufanya poa sana na kuonekana ina kasi sana. Diamond Platnumz ameogopa au anaogopa kushushwa na msanii Killy, kwani ni msanii ambaye ana akaunti ndogo sana ya YouTube. Jambo ambalo amelifanya msanii Diamond Platnumz ni jambo ambalo limenishangaza sana, huku akiogopa kupitwa na msanii Killy ambaye video yake inakuja kwa kasi sana. Kwa kile ambacho amekifanya msanii Diamond Platnumz, wewe una maoni gani? Je, unahisi msanii Killy na Harmonize ngoma ya Ni Wewe ina uwezo wa kuishusha ngoma ya msanii Diamond Platnumz katika platform ya YouTube? Mimi sitaki niongee sana, nataka nikupe maiki katika uwanja wa comment. Wewe ndiyo useme, je, kweli Killy na Harmonize wana uwezo wa kumshusha msanii Diamond Platnumz katika trending za YouTube? Mimi nakuomba udrop comment yako chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Thank you. Tea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi nachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi The One.